Mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Yanga ambaye ni mchezaji mpya wa Azam FC Feisal Salum almaarufu kama Feitoto amewasili katika jiji la Dar es Salaam huku akiwa na maneno ya kuwaambia wale wote ambao walikuwa wanamzungumzia vibaya kuhusiana na sakata lake zima la kutoka katika klabu ya Yanga na kuelekea katika klabu ya Azam. Feisal Salum ambaye alikuja kwa usafiri wa anga, baada tu ya kufika ameandika maneno yafuatayo kuhusiana na wale wote ambao walimzungumzia vibaya kuhusu swala lake zima la kuondoka kwenye klabu ya Young Africans. Feisal Salum katika mtandao wa Instagram ameposti picha yake akiwa yupo airport huku akiwa ameandika maneno yafuatayo: Alhamdulillah, nimefika salama tayari kwa kuanza majukumu yangu mapya. Huku akiwa ameandika na maneno ya kutoka kwenye Qur'an akiwa anasema, na walipokupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango. Haya ndiyo maneno ambayo ameandika Feisal Salum, na kutokana na maneno haya ambayo ameandika imeonyesha dhahiri ya kwamba Feisal Salum hawezi tena akarudi Yanga na badala yake ataenda kwa waajiri wake wapya, kwani ameandika amerudi kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapya, sio majukumu yake ya zamani ambayo alikuwa anashikilia katika klabu ya Young Africans. Na hivyo mashabiki wote wa mpira wa miguu wazidi kukaa tayari kwa kumuona Feisal Salum akiwa na waajiri wake wapya. Ikumbuke kwamba Feisal Salum alikuwepo Zanzibar, huku alikuwa kwenye baadhi ya mechi za kirafiki ambazo na yeye alishiriki na kufunga baadhi ya magoli kwenye timu yake ya zamani ambayo alikuwa anachezea kabla hajaenda kwenye kuchezea ligi ya Tanzania bara. Jina langu ni Mike Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha comment yako. Billionaire TV, let your mind talk.